Bi Kidude yuko peke yake, hana wale vijana wake. Kwa hiyo Bi Kidude, karibu katika studio zetu.
Asante mjukuu wangu, nakuja.
Huyu ndiye Bi Kidude Fatuma Baraka Hamis.
Asonjiwa nani?
Bi Kidude, habari za jioni.
Nzuri mjukuu wangu, nzuri.
Karibu katika studio zetu.
Nimefika.
Vijana tokea majuzi wanavamia katika studio zetu, wanataka kukuona na kukusikia. Wengine walikuwa wanalalamika, wanasema SMS zao hazikusomwa, lakini jamani, SMS nyingi zilikuwa zimefanana. Kwa hiyo leo tumerudi naye hapa, yupo live, wenye maswali yao watamuuliza. Kwa hiyo uwanja uko wazi. Bi Kidude, karibu.
Asante na ndugu zetu wa Tanganyika, na kukaribisheni mkuweko hapa, hakuna matatizo, na sisi ndo wenyeji wenu, mkaribieni sana. Mtangazaji.
Bi Kidude, kuna maswali mengi tumeulizwa na watazamaji wetu, lakini juzi muda ulikuwa mdogo, hatukupata kukuuliza. Kwanza, swali la kwanza, kuna watazamaji wetu wameuliza, wewe Bi Kidude unasema hukuwahi kuolewa, lakini je, uliwahi kuwa na mpenzi?
Mimi nakwambia mwanaume najua kwa makoti tu na masuruali yake, lakini kwa mengine yote
Sasa kama atakuja mchumba, vipi, utakubali kuolewa
Kama atakuja mchumba nitakubali kuolewa, lakini sote awe mwanamume wa kweli atashiba maziwa mama yake.
kama mimi hivi au vipi?
Naona kama wewe bado mdogo.
Asante sana Bi Kidude. Ulisema umeimba nyimbo nyingi, juzi tuliona Unyago wa Mwari. Sasa kwa upande wa taarab ulisema umeimba nyimbo nyingi. Tunataka tusikie japo nyimbo moja ambayo uliimba hapo zamani za kale.
Nimeimba nyimbo nyingi sana, nyingine mpaka sizijui, lakini nitaimba moja tu. Eberu lina malumba dalumba, beru lina malumba dalumba.
Basi basi Bi Kidude, kwa sababu sijui tuitikie vipi. Na leo kuja na vijana wako. Sasa kuna mwenzangu naye labda atakuuliza maswali mawili matatu.
Aya, sasa Bi Kidude, kwa kweli tumeipata historia yako kwa ufupi, lakini sasa Bi Kidude, umewahi kutembelea nchi ngapi za nje?
Nimetembea nchi nyingi sana. Nchi ya mwanzo mimi nimetembea, nimekwenda wapi huko? Nimetembea nchi gani?
Wapi? Uingereza, Ujerumani labda?
Nimetembea Ujerumani. Nchi yangu ya mwanzo nimekwenda mie Ujerumani na Mariamu Hamdani, nikatoka nikaenda na huyu nani huyu Mohamed Ilyas, pia tumekwenda pamoja.
Sawa Bi Kidude, lakini mbona kuna safari yako moja tu tunasikia sikia kwamba ulienda Falme za Kiarabu hizi ukapewa zawadi, sijui zawadi gani ulipewa?
Wapumbavu hao. Mimi ninakuimba na nipa sababu msaafu, wameona wapi?
Kwa hiyo Bi Kidude, tumepata nani message moja hapa. Kuna moja anauliza kwamba Bi Kidude, katika fani yako hii ya unyago, sijui kuna msanii gani ambaye ulikuwa mnaimba naye pamoja wa zamani, labda ututajie.
Wengi mmekuwa naimba nao, lakini wengi wamekufa kufa, isipokuwa yuko mmoja tu, Fatuma Baranjo ndio yupo ye bado yu hai, na wengine na wengine.
Sasa Bi Kidude, kuna katika hii fani ya sanaa ya kizazi kipya, sijui wewe umeiogeleogeleaje wewe kwa mtindo huu wa kileo?
Naupenda sana sana tena, nawapenda wajukuu zangu hao wanaopiga kizazi kipya, nawapenda sana wajukuu zangu.
Na kuna kikundi kimoja hichi kinaitwa Life nani?
Life to Life.
Life to Life, hichi ndio nakipenda sana hichi kikundi hichi.
Asante sana Bi Kidude.
Na katika kipindi hivi vya tarabu nakipenda chuo cha mafunzo tarabu zao. Kuna mjukuu wangu huyu Sada Nasro nampenda pia.
Sawa sawa Bi Kidude.
Na Fatma Yusuf pia nampenda mjukuu wangu katika kituo cha mafunzo anakuimba, na Mungu amjalie awe kama mimi ninavyojulikana Rabbil Alamin, na Mungu amjalie na yeye awe kama mimi.
Sasa Bi Kidude, katika hii fani ya ulionayo wewe sasa hivi unategemea utaacha lini tukitekana na umri wako ulionao?
Nimesema nitaacha nikishakuwa mzee.
Haya.
Sumu mpe paka mwenye roho ngumu, usimpe mbuzi utamdhulumu.
Asante sana, asante sana Bi Kidude. Bado tunaendelea. Bi Kidude, kuna mtu aliniambia kwa wewe na rais wa kwanza, Mheshimiwa Rais wa kwanza wa visiwa vya Zanzibar, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, kwa wewe ulizaliwa mwanzo, hili ni kweli?
Hapana wasiwasi, hapana wasiwasi. Wewe alikwambia ni kweli hasa.
Kwani Bi Kidude, unajua wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa, kusema kweli hasa kipindi kile tunazaliwa, unajua mimi sikupata elimu ya kusoma wakati ule, ilikuwa elimu hakuna. Na mimi hasa nimezaliwa mwaka alokuwa watu wakienda baharini wanakuja na samaki wengi, ndio mwaka nilozaliwa mimi.
Asante sana Bi Kidude, naona leo wapenzi watazamaji wako.